ACT Wazalendo! Ndo Bumbwini kweli? Bumbwini kweli? Hebu tuoneshe basi kama kweli. ACT Wazalendo! ACT Wazalendo! Mabadiliko na uwazi! Shusha tanga! Shusha tanga! Safari! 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 Mimi na Zanzibar! Mimi na Zanzibar! Zanzibar na mimi! Zanzibar na mimi! Asanteni sana. Hasa kidogo imeelekea na Bumbwini.
Tena hapo hapo ulipo, unga mkono, kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu. Twende sote tunaenda kulia, tunarudi kushoto. Kama ni mzalendo wa nchi yako mikono juu.
Ndugu mgeni rasmi, mwenyekiti wa chama chetu taifa Mheshimiwa Juma Duni, viongozi wengine wote wa chama, wanachama na Wazanzibari wenzangu, assalamu alaikum. Leo mimi sina hotuba kwa sababu kwa mujibu wa ratiba tuliopanga tunataka mwenyekiti apate angalau saa moja ya kuzungumza, na sisi tumepata fursa, tumezungumza kwingi. Langu mimi nilitaka nikumbushe kwa ufupi tu yale ambayo tuliyazungumza katika mikutano iliyopita, hasa upande wangu. Asante. Mnakumbuka limopita Mwingi, nilikuwa nikikumbusha yale ambayo tuliahidiwa wakati wa kampeni za uchaguzi wa mwaka 2020. Na tunajua sote kwamba aliyeko madarakani na wenzake hakupata ridhaa ya Wazanzibari. Au mlimchagua Bumbwini huku? Mlimchagua? Hebu ambaye alimpigia kura, hebu anyoshe mikono. Yupo? Ambao hawakumpigia kura walimpigia Maalim Seif, hebu mkono juu. Asanteni sana. Sasa tunajua kwamba hakupewa kura, hakupata ridhaa ya watu, lakini kawekwa madarakani. Sasa vyovyote itakavyokuwa, ndio yuko madarakani. Yale aliyokuwa akiyasema wakati wa kampeni, la kwanza walituambia yajayo neema tupu. Zimefika Bumbwini huku? Mmepata neema huku Bumbwini au mmepata nakama? Wakatuambia, si mnakumbuka ninayosema haya au hamyakumbuki katika mabango yao yale? La pili wakatuambia yajayo yanafurahisha. Mmefurahi Bumbwini huku? Yameletwa ya kufurahi huku? Sasa nilikuwa nikikwambieni, nikiwaambia Wazanzibari kote, na hapa narejea. Waliposema haya hawakusema kwa bahati mbaya. Wanaposema au waliposema yajayo neema tupu, walikusudia neema zao wao, familia zao, jamaa zao na marafiki zao, sio wananchi wa Zanzibar. Na ndio maana leo sisi na CCM sote tuko jahazi moja. Au mkiambiwa mapembe 2800, CCM na duka lake analo. Kuna CCM anayeuziwa kwa shilingi 1000 mapembe?
Si anakwenda duka hilo lilokwenda sisi. Kwa hivyo na wao CCM wafunguke macho wa kawaida kwamba hawa wanapokuja na maneno yao haya wanajikusudia wao na familia zao, sio wewe CCM wa kawaida. Wewe na sisi jahazi moja. Na haya ndio ambayo yamethibitika. Sasa mimi niliuliza, walituahidi au bwa mdogo walituahidi kwamba ndani ya miaka 5 atatengeneza ajira 300,000 kwa watu wa Zanzibar. Na niliwaambia ukifanya hesabu ajira 300,000, maana yake kila mwaka utengeneze ajira 60,000 ndo utazipata 300,000 kwa miaka 5. Hivi tunavyozungumza tuko mwezi wa 8, tunakamilisha karibuni, bado miezi miwili kukamilisha miaka 3. Kwa hivyo maana yake ilikuwa tayari kuwe na ajira 180,000. Mmeziona Bumbwini huku? Au mmepata ajira vijana wenu huku? Watoto wenu wamepata ajira? Hawapati. Ajira ni zao na jamaa zao. Na itazameni serikali nyie, itakuonesheni. Jiulizeni, kuna mtu anaitwa naibu katibu mkuu wa fedha ni nani? Kisha mkatafute mshauri anaitwa mshauri wa sheria Ikulu nani? Na wengine wengi tu. Mtajua kwamba ajira hizi ni zao, sio zenu. Na akisema sio zenu, sio nyinyi ACT, ni pamoja na CCM. Lakini mbali na hayo, katika mikutano hii tumefanya kazi kubwa, mwenyekiti kwa niaba ya chama, ya kufichua ufisadi uliofanyika. Sasa leo si kazi yangu hapa kuyarejea, nataka niyataje tu. Tumezungumza ufisadi katika uwanja wa Amani bilioni 57. Tumezungumza ufisadi katika bandari ya Zanzibar, kumewekezwa bilioni 16 mbali ya dola za Kimarekani milioni 6, kisha kapewa mwekezaji. Tumezungumza ufisadi wa uwanja wa ndege wa Zanzibar, sheria kuvunjwa, akaletwa mwekezaji wa watu, wakawekwa upande wa wawekezaji wa Zanzibar wazawa. Tumezungumza fedha ambazo Mama Samia Suluhu Hassan, na tunamshukuru sana, aliipa Zanzibar, haijapata kutolewa kiwango kama kile cha fedha, jinsi zilivyofisidiwa Zanzibar baada ya kuletwa. Tulitaja ufisadi uliofanyika kwa mujibu wa ripoti ya CAG katika Wizara ya Uchumi wa Buluu, Wizara ya Afya, tulizungumzia, hatukupita pita kwa sababu ya muda, tulizungumzia Wizara ya Elimu, fedha za uwekezaji kupitia benki ya CRDB ya kuambua mifuko ya kuwawezesha wananchi na mengine mengi ambayo yalikuwa katika ripoti ya CAG. Tumezungumza ufisadi ambao umefanyika kwa barabara hizi ambazo tunaambiwa zinajengwa. Na moja niseme leo hapa Bumbwini, tumefika pahala leo kuonyesha kwamba haya mambo yana maslahi na watu waliokuwa katika hatamu za utawala. Mmepata kuona wapi Wazanzibari nyie kontrakta, mjenzi wa barabara anapokelewa na maafisa usalama Ikulu na anatembezwa barabarani kwa ving'ora? Mmepata kuona wapi nyie? Lakini mwekezaji huyu wa Orkun tunamuona akifanyiwa hayo ndani ya Zanzibar. Hata taratibu za heshima zinaondoka, kila mtu kawa sasa mkubwa katika nchi. Kwa hivyo tumeyazungumza haya na mengi mengine. Tumezungumza kiwanda cha Makonyo Pemba, jinsi ambavyo kimepewa, anaitwa mwekezaji. Kila kitu cha nchi hii kinakwenda na maji, na kote huko hakuna kufuata sheria.
Ukiuliza hoja unaambiwa ni matumizi ya dharura. Sasa haya tuliyoyataja yote ya dharura haya. Kwa hivyo tunachosema ndugu zangu, chini ya CCM na hasa huyo aliyokuwepo, hakuna litakalobadilika katika nchi. Yatabadilika maisha wao kwa sababu wao wamegeuza Zanzibar mlango wao wa duka. Tunafahamiana? Huo ndio ulikuwa ujumbe wetu kwa wananchi wa Zanzibar. Kwa hivyo tunachosema, ufisadi huu, fedha hizi kwa mabilioni zingeweza kutumika kukuleteni huduma wananchi. Tungeshuhudia hospitali tukenda tukakuta dawa. Tungeshuhudia ukenda huduma zimeimarika na vifaa vyote viko mahospitali. Tungeshuhudia skuli zetu zote zinapendeza kwa majengo ya kisasa na ndani zina vifaa vyote na kuna walimu bora wanasomesha. Tungeshuhudia wanafunzi wetu wanapatiwa mabuku ya kusomea, wanapatiwa campus, wanapatiwa na vitabu vya kusomea. Tungeshuhudia maji yanatoka majumbani, sio kwenda kupanga foleni nje. Tungeshuhudia nchi hii inabadilika na wananchi wakaweza kuyamudu maisha yao, wakapata vyakula kwa bei ambazo wanazimudu. Lakini leo mabilioni kwa mabilioni yanafisidiwa kwa sababu wakubwa wanataka wanufaike wao kwa kupitia migongo yenu wananchi maskini wa Zanzibar. Kwa hivyo sisi letu moja tu, na ndio ujumbe wangu leo Bumbwini. Tunakamilisha ngwe, msifikiri tumemaliza mikutano. Tunakwenda kujipanga upya, tunarudi upya raundi nyingine ya mikutano mpaka tukieleweke hapa. Si mko tayari nyinyi? Au mmechoka? Tunakwenda kujipanga. Kazi yetu moja tu ni kuhakikisha aliyegeuza Zanzibar mlango wa duka tunamfungisha virago anahama 2025. Mko tayari kwa kazi hiyo? Mko tayari wananchi wa Bumbwini? Hebu waliokuwa tayari mkono juu. Asanteni sana.
Asante DJ, asante DJ. Makofi mengi kwa ndugu Ismail JUSSA. Katukumbusha na katupitisha mule mule. Sisi tuna hoja, hatuzungumzi.